Za wakati huu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio na wewe ambaye unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, basi ni wakati mwingine tena mzuri ninapokukaribisha katika kipindi cha Kwenye Kiti, na ambapo kwa siku hii ya leo basi utakwenda kufahamu mambo mengi mazuri ambayo yataletwa kwetu na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Ni mambo ambayo tumekuwa tunayafahamu, yawezekana tumekuwa tukiyasikia. Hivyo leo tutakwenda kupata elimu ya kipekee zaidi, maana tutakwenda kufanya kwa vitendo zaidi. Mimi ni Nyamitika Yora ambaye ninakukaribisha katika kipindi hiki nikiwa kama mtozi, na leo basi ninao wageni kutoka jeshi hili la Zimamoto na Uokoaji. Ninaye Fire Constable Balitaza Liswai, ninaye Fire Constable Fales Kauli, ninaye Fire Constable Matias Masha. Karibuni sana katika kipindi hiki cha Kwenye Kiti.
Asante sana.
Na moja kwa moja mtazamaji pamoja na msikilizaji na wewe ambaye unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii pamoja na baadhi ya wafanyakazi wa taasisi ya vyombo vya habari vya Kanisa la Waadventista wa Sabato TMC ambao wako hapa pia kufuatilia kipindi hiki. Basi moja kwa moja nianze na Fire Constable Fales Kauli ili tuweze kufahamu kwamba katika kupambana na moto wa awali ambayo ndio mada yetu kuu kwa siku hii ya leo, jinsi ya kupambana na moto wa awali. Hivi tunapozungumza moto ama nini maana ya moto, ili mtazamaji, msikilizaji na ambaye anatufuatilia kupitia kipindi hiki haweze kufahamu moto ni nini.
Nashukuru kwa kunikaribisha kwanza na kunialika hapo kwenye kipindi.
Karibu.
Kwamba kwa jina naitwa Fire Constable Fares Kauli kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, afisa habari mkoa wa Kizimamoto wa Ilala.
Ndio.
Tuko hapa kwa nia moja tu ya kufundisha namna gani mwananchi aweze kuelewa jinsi ya kupambana na janga la moto endapo linapotokea.
Ndio.
Moja kwa moja tunaenda kwenye mada yetu. Tunasema kwamba ili mtu aweze kuelewa jinsi gani ya kuzima moto lazima afahamu kile kinachoungua ni kitu cha aina gani. Cha kwanza afahamu kwanza maana yake. Sasa nitaelezea maana ya moto na vitu gani ambavyo vinavyosababisha moto kutokea. Tunasema moto ni muwako ambao unaotoa joto, mwanga na moshi. Au kwa maana nyingine tunasema moto ni mgongano endelevu wa kikemikali kati ya kitu kinachoungua pamoja na hewa ya oksijeni na joto, ndipo unatokea moto. Sasa kuna vitu vitatu hivi ambavyo vinavyohitajika ili moto uweze kutokea.
Ndio.
Kuna kitu cha kwanza kinaitwa joto. Bila joto moto huwezi kutokea. Lazima kuwepo na joto ndipo moto uweze kutokea. Na kitu cha pili tunasema lazima kuwepo na hewa ya oksijeni, ambayo hewa hii tunaitegemea sisi wanadamu, kwamba tunaivuta, tunaitumia, lakini moto nao unategemea hii hewa ili uweze kusurvive, ili uweze kuwaka. Kwamba kwenye anga letu kuna asilimia 21 ya hewa ya oksijeni. Sasa ili uweze kutokea moto kunahitajika kuanzia asilimia 16 mpaka 21 ikiwa kamilifu ya hewa ya oksijeni, ikiwa sambamba na ili joto. Na cha tatu kunahitajika lazima kuwe na chakula cha moto. Kwa maana nyingine tunaita fuel. Umeona, fuel ni chakula cha moto, ni kitu chochote ambacho kinaweza kuwaka, kiwe kwenye mfumo wa vimiminika vya milipuko au kiwe kwenye mfumo wa vitu vyenye asili ya ugumu ugumu kama vile karatasi, mbao, vyuma. Hivyo ni vitu vyenye asili ya ugumu ugumu.
Ndio.
Na kingine kiwe kwenye asili ya vitu vyenye asili ya gesi. Hizi gesi tunazotumia nyumbani, kwa lugha nyingine tunaita LPG, liquid petroleum gas. Lakini gesi hizi ziko za aina nyingi. Kwa hiyo kikiwa kinawaka, hiyo tunaita chakula cha moto. Kwa hiyo hivyo vitu vitatu vikiwa kwenye uwiano uliokuwa sambamba, moja kwa moja moto unaweza kutokea. Ndio maana unakuta hadi kuna magodauni mengine yanawaka, hakuna kiini chochote kile cha kuzalisha moto mle ndani au joto au kuzalisha nguvu za umeme, hakuna, lakini moto unatokea. Mara nyingi sana tunaona huku kuna haya madampo yanawaka. Utapigiwa simu kwamba kuna dampo linawaka, hakuna mtu yote aliyochoma dampo, lakini kuna mkandamizo wa joto kali na zile takataka zilizokuwepo pale na hewa inakuja kuzalisha moto. Kwa wenzetu tunaona kama vile ilivyotokea msitu wa Amazoni, ilivyotokea kule Lebanoni, kwamba ile mlipuko hakuna mtu aliyoenda kuchoma pale ile misitu na kwenda kuchoma ile mizigo ambayo iliyokuwa bandarini pale Lebanoni, na moto umeweza kutokea. Kwa hiyo moto sio lazima mtu aje kuchoma labda na kiberiti au aje na mshumaa wake aweke pale au labda shoti ya umeme itokee. Umeona? Moto unaweza kutokea endapo tu hata mzigo wako umeweka ndani, umekaa kwa muda mrefu, utazalisha joto, utaendana na ule mzigo, ndipo moto unaweza kutokea.
Hiyo ni maana ya moto.
Mtazamaji, msikilizaji na ambaye unatufuatilia, hiyo ndio maana ya moto. Kumekuwa pia na madaraja ama aina za moto ambazo zinaweza zikatokea katika jamii zetu za kila siku. Hapa tumsikilize Fire Constable Matias Masha tuweza kufahamu kama kuna madaraja ama kuna aina za moto ambazo zinaweza zikatokea, ama moto ni moto tu, hauna aina yoyote, hauna daraja lolote.
Okay, asante sana. Kama ulivyoanza awali, kwa majina naitwa Fire Constable Mathias Masho, natokea kitengo cha habari Temeke. Kikawaida moto wote unapowaka huwa kitaalamu na daraja lake ambalo lina utambulisho ule moto.
Ndio.
Tukianza kwenye madaraja, kitaalamu tuna madaraja manne ya moto. Kwa maana tuna daraja A, tunasema ni moto wenye asili ya mimea, kwamba chochote kinachoungua asili yake ni mmea, basi moto huo ni daraja A. Kwa mfano kuna karatasi, kuna mbao, kuna nguo na kuna baadhi ya vitu vyenye asili ya mipira ambao zao lake ni mmea. Huu ni moto daraja A. Vile vile tuna moto daraja B, ni moto wa mafuta. Kama alipotangulia kwenye kuelezea maana ya moto alisema vimiminika. Kwa hiyo kimiminika kinaingia kwenye moto daraja B. Kwa maana vimiminika hivi ni vile vinavyoweza kuwaka na kulipuka, kwa maana ya mafuta, petroli, dizeli, kuna oili au pamoja na baadhi ya vitu vingine spirit na vinavyoweza kulipuka. Huo ni moto daraja B. Lakini vile vile awali alisema kwamba moto ili uwake unahitaji kuwe na gesi, nayo inaweza kuwaka. Vile vile kuna moto wa gesi ambao tunasema ni moto daraja C, kwa maana gesi zile za kupikia majumbani au gesi za kuchomelea na gesi zote zile zinazoweza kufanya nini, zinazoweza kuwaka. Huo ni moto daraja C. Lakini vile vile tuna daraja la mwisho kitaalamu tunasema ni moto wenye asili ya waya au chuma au moto wa madini mbalimbali yanayoweza kuwaka. Kwenye waya au chuma tunaongelea kwenye system za umeme, kwa mfano kwenye waya zilizopita zilizosongamana kwa nyingi, au vile vile kwenye vifaa mbalimbali, kwa maana tunaongelea photocopy machine, kompyuta, TV na vitu vyote vyenye asili ya kuingiza umeme. Kitaalamu tunasema ni moto daraja D. Hivyo kitaalamu kizima moto, moto una madaraja manne na hayo ndio madaraja ambayo yanaweza kutambulisha moto ni wa aina gani.
Katika madaraja haya manne ambayo tumeweza kuyafahamu, ambayo umeyabainisha hapa kwamba asili ya mimea, mafuta, gesi pamoja na vitu kama chuma. Katika asili hii ya moto ambao unatokana na mimea, wenyewe huu una athari gani na unapotokea sasa unaweza ukatokea kwa aina gani? Yaani kuna vyanzo vipi ambavyo vinaweza vikasababisha huu moto asili ya mimea ukaweza kutokea na unakuwa na madhara gani sasa katika eneo husika ambapo moto huu umeweza kutokea?
Okay, asante. Huu moto daraja A kwamba unaweza kutokea sehemu mbalimbali.
Ndio.
Kwa maana tunasema ni moto wenye asili ya mimea. Kama awali aliposema kwamba kuna mioto imetokea kwenye misitu ambayo inaweza kutokea tu wenyewe tu kutokana na ile kani mvutano fulani, kama inaweza kusababisha kule na moto kawaka. Lakini vile vile inaweza kutokea hata majumbani, kwa maana aidha mtoto amecheza kiberiti kwenye chumbani, amewasha kwenye nguo akiwa anacheza, au kucheza kwenye vitabu, makaratasi.
Ndio.
Hivi vyote ni vyanzo ambavyo vinaweza kutokea moto huo. Lakini vile vile athari kubwa inatokea sana sana majumbani unapotokea moto daraja A, kwa maana ya nguo.
Ndio.
Unapotokea mara nyingi moto huu unakuwa na moshi mwingi sana, kwa sababu kinachoungua ni asili yake ni mmea.
Ndio.
Kwa maana nguo zinapungua kunakuwa vile zinakuwa na kemikali mbalimbali. Kuna nguo za asili ya mpira na nyingine za asili ya pamba. Kwa hiyo zinapokuwa zinaungua, aidha kunakuwa moshi unajaa sana ndani, vile vile ukaleta madhara makubwa. Na kitaalamu tunaambiwa kwamba mtu anakufa kwa moshi. Moto unakuwa unampitia baada akiwa ameshafenta, ameanguka pale chini, amekosa ile pumzi. Kwa hiyo kitaalamu moto huu huaga unaweza ukatokea aidha kwenye madampo, kwa maana zile vitu vilivyotupwa mle ndani vinatengeneza fukuto, inafika kipindi lenyewe linawaka pasipo kuwashwa.
Ndio.
Kwa hiyo moto huu huaga unatokea majumbani, misituni au kwenye madampo mbalimbali.
Fire Constable Balitaza Liswai, afisa habari pia kutoka wilaya ya Ilala katika jeshi hili la zimamoto na uokoaji. Bado tupo hapa katika madaraja ama aina za moto. Hapa moto asili ya mafuta pamoja na gesi. Huu nao unapokuwa ukitokea, chanzo kikuu hasa kinakuwa ni nini? Maana huku tumeona pia kuna msuguano. Je, huku kwenye mafuta na gesi huku pia kunasababishwa na nini? Na athari zipi kubwa hasa zinaweza zikatokea endapo moto huu wa daraja B pamoja na daraja C, asili ya mafuta pamoja na gesi, unaweza ukatokea katika eneo fulani?
Asante sana. Katika mioto madaraja yote Chanzo kikuu au vyanzo vinakuwa ni vimoja, kuwa msuguano, joto kuongezeka au chakula cha moto kuiana na joto, hewa na chakula cha moto vikawiana, hapo moto unaweza kutokea. Lakini kwenye daraja B na C yenyewe yana utofauti kidogo, kuwa katika mafuta au vimiminika, kuna vimiminika ambavyo vinahitaji joto dogo zaidi ili kiweze kuwaka.
Ndio.
Kwa mfano petroli. Petroli yenyewe inahitaji joto kidogo zaidi ili iweze kulipuka na madhara yake ni makubwa zaidi. Lakini ukichukua diesel au mafuta ya taa, yenyewe yanahitaji joto kubwa zaidi. Kwa hiyo unakuta yanatofautiana katika nyuzi joto ili chakula cha moto kiweze kuwaka. Pia kwenye daraja C gesi pia zina tofauti. Tukitumia LPG ambayo tunatumia majumbani, liquid petroleum gas, yenyewe inahitaji joto kidogo, kuwa baada ya kuenea ndani kwa muda mrefu ukawasha kiberiti au kitu ambacho kina joto kikapita karibu, inaweza kulipuka na kuwaka. Lakini gesi ambazo tunatumia kuchomelea na zenyewe pia zinahitaji joto la aina tofauti, joto lake ni kubwa zaidi ili iweze kulipuka au kuwaka zaidi. Ndio.
Hiyo ndio jinsi ambavyo moto daraja B pamoja na C unaweza ukatokea. Narudi kwako Fire Constable Matias Masha. Aina D ya daraja D la moto, huu nao athari yake na unapotokea, maana sababu pale Fire Constable Baltazar Soya ametuambia zote sababu zinakuwa ni zile zile. Sasa hili daraja D, moto huu unapotokea, madhara yake hasa yale ya awali huwa ni yapi?
Moto daraja D unapotokea, kama tuliposema awali kwamba huu ni moto wenye asili ya waya au chuma, na sio chuma kwamba kwa maana ni mfumo ambao inapitisha vipokea umeme kwa maana ya waya au chuma mbalimbali zile, kwa maana ya mashine mbalimbali. Hivyo moto huu unapotokea mara nyingi unakuwa unatokea kwenye mfumo wa umeme, kwenye waya au kwenye vile vipokea umeme kwa maana ya mashine mbalimbali. Hivyo moto huu mara nyingi unasababishwa na shoti ambayo moja kwa moja inaenda kuaffect aidha kifaa fulani au mfumo fulani wa umeme, ambapo zamani tulikwambia kwamba kuna moto wa umeme. Kitaalamu hakuna moto wa umeme, ila umeme unaweza kusababisha moto ambao moto ukaenda kwenye daraja lolote lile, aidha B, A, C au D. Lakini hapa sasa hii daraja D una base moja kwa moja kwenye mfumo wa umeme au kwenye vile vipitisha umeme, au mara nyingi unaweza ukawaka umeme ukakatika, hapo kitakuwa kinachoendelea kuungua aidha ni chuma au waya mbalimbali zilizokuwa zimewekwa sehemu fulani.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio unayetufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, YouTube, halikadhalika wewe ambaye ni moja kati ya wafanyakazi pamoja na wageni ambao leo wamepata fursa ya kutembelea katika taasisi hii ya vyombo vya habari vya Kanisa la Waadventista wa Sabato TMC, wako hapa pia wanafuatilia moja kwa moja kipindi hiki cha Kwenye Kiti, na ambapo leo tunaangalia jinsi ya kupambana na moto wa awali. Tumekwisha kutazama maana ya moto, madaraja ama aina za moto. Sasa tunakwenda katika vifaa vya moto. Moto ukizuka, moto ukiwaka, lazima uzimwe. Sasa kuna vifaa vyake maalum kwa ajili ya kuzimia moto. Fire Constable Fales Kauli, vifaa vya moto.
Asante sana.
Ndio.
Kweli katika moto na madaraja yote kuna vizimia moto vyake sahihi.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo daraja la kwanza tulisema kwamba ni moto ambao unaotokana na vitu vyenye asili ya mimea. Kwa hiyo kizimia moto chake sahihi ni maji. Ndio maana maji yanatumika sana kwa asilimia kubwa, na kizimia moto kikubwa duniani ni maji kwa asilimia 90.
Ndio.
Kwa hiyo kama panzia iko nyumbani pale inaungua moto, chukua maji mwagia, ila angalizo, kama chanzo ni shoti ya umeme, italazimika uzime main switch ndipo mwagie maji eneo husika.
Maji. Ndio.
Lakini kama moto umetokea tu, chanzo kama sio shoti ya umeme, kwa hiyo italazimika uchukue maji mwagia. Hata kama sofa inaungua, chukua maji mwagia, moto wako utauzima kwa haraka zaidi.
Ndio.
Hicho ni kizimia moto cha kwanza. Lakini kizimia moto cha pili kinaitwa foam. Foam ni povu maalum, tunasema kwamba ni povu ambalo lililowekwa kemikali, ni sawa sawa na povu la sabuni ambalo lile tunalofulia. Ukifua, ukichukua omo yako umeweka kwenye maji umefikisha, sasa lile povu ambalo linalokuwa juu linakuwa vile vile, lakini lenyewe linakuwa ni nzito zaidi.
Hili nalo povu linatengenezwa nyumbani ama ni kwamba unalipata wapi?
Ili povu lipo, yani ni ipo kwenye mitungi kama hii, ili uweze kufahamu Hapa kuna hii mtungi yetu kwamba kuna rangi sasa.
Ndio.
Kwenye mtungi wa povu kuna rangi yake hapa ambao kunakuwa na rangi ya sio ya blue, ya cream, kwa jina lingine inaitwa cream.
Blue.
Sasa cream kwa wanawake ndio wanaijua sana.
Kwa hiyo hiyo blue haibainishi kwamba ni Aha.
Hii blue haibanishi kwamba ni povu. Hii blue ni kizimia moto cha aina nyingine. Ina maana lakini ukiona hapa cream moja kwa moja ujue ni foam.
Ndio.
Huo ni mtungi wa foam ndio ambao unatumika kuzima daraja la pili, ambao daraja la pili tusema kwamba ni vimiminika vya milipuko.
Ndio.
Ndio kizimia moto chake sahihi. Na kizimia moto cha tatu ni hiki hapa ambacho kinaitwa carbon dioxide.
Ndio.
Na rangi yake sahihi ili uweze kufahamu ni hapa ambao ni rangi nyeusi. Hizi rangi ni kimataifa. Ina maana hata kama ukienda China, ukienda Japani, ukienda Uingereza, hizi rangi kwenye mitungi utaikuta hivyo hivyo.
Ndio.
Ndio kinachofafanua kwamba ni mtungi wa aina gani. Kwa hiyo hiki kizimia moto cha carbon dioxide kinazima moto daraja la tatu, ambao moto daraja la tatu tulisema kwamba moto wenye asili ya vitu vyenye asili ya gesi ndio kizimia moto chake sahihi.
Ndio.
Na kizimia moto cha nne ni hiki hapa ambacho kinaitwa hiki sio kina matumizi mara mbili.
Kwa hiyo hiki kina matumizi mara mbili.
Mwanzoni nilisema kwamba foam color code yake hapa ni cream. Sasa hii ni rangi yake ya blue. Umeona hapo rangi ya nini? Ya blue.
Ya blue.
Kwa hiyo iko tofauti. Ya foam inakuwa ya cream, ya hii ni ya poda ambayo inakuwa na rangi gani? Ya blue.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo hichi ni kizimia moto cha nne. Kinazima moto daraja la nne. Moto daraja la nne tulisema vitu vyenye asili ya madini ya vyuma, ambayo alielezea vizuri sana kwamba vitu vyenye asili ya vyuma. Kwa hiyo kizimia moto chake sahihi ni hiki ambacho kinaitwa powder au chemical dry powder. Kwa hiyo hiki ndio kizimia moto chake sahihi.
Ndio.
Ili uweze kukifahamu rangi yake sahihi ndio hii hapa ya blue. Nimesema kwamba kwa kutofautisha kwa kutumia hizi rangi. Kwa hiyo ukiona nyeusi ujue ni carbon dioxide, kinazima moto daraja la tatu. Ukiona blue ni dry powder, inazima moto daraja la nne. Ukiona cream ni foam, inazima moto daraja la pili. Na maji, zamani kulikuwa na mitungi ya maji kama hii, iko hivi hivi, lakini yenyewe rangi yake hapa ilikuwa iko plain au wanakuwekea rangi nyeupe.
Ndio.
Ukiona rangi nyeupe ujue ni wa mtungi wa maji, lakini sasa hivi maji yako mengi.
Najua huu ni mtungi wa maji. Ndio.
Zamani kulikuwa maji kidogo hafifu, ndio maana wakatengeneza ile mitungi. Kwa hiyo hivyo ndio vizimia moto sahihi. Lakini tunasema hivi vizimia moto viwili ni multi-purpose, kwamba vinatumika kwa muda wote.
Ndio. Ndio.
Ndio maana vinawekwa kwenye majengo. In case kama ikitokea unacho hiki cha dry powder kitazima moto madaraja yote, na ukiwa na carbon dioxide kinazima moto madaraja yote.
Kwa msikilizaji ambaye anatufuatilia kupitia Morning Star Radio hapa, kwa mtazamaji na ambaye anatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, anaona vifaa hivi ambavyo viko mbele yetu. Kwa anayetusikiliza, ungempa na yeye aweze kufahamu, maana anasikia tu kifaa hiki kifaa hiki, hajua kipo katika mfumo gani ama ni jina lipi maarufu ambalo huyu msikilizaji pia akisikia basi aweze kufahamu kwamba tunaongelea kitu fulani.
Ni kweli. Ni kweli. Tunachoongelea hapa tunasema ni fire extinguisher. Fire extinguisher, vizimia moto vya awali vinavyoweza kumsaidia mtu yeyote kuzima moto wa awali.
Ndio. Ndio.
Endapo unapotokea shoti, anaweza akachukua akauzima ule moto uliokuwepo pale. Umeona? Kwa hiyo hivi ni vizimia moto vya awali au fire extinguisher kwa jina ya Kiingereza. Umeona maana yake.
Asante sana Fire Constable Fales Kauli, ambapo umetuelezea aina ya vifaa vya kuzimia moto. Baltazar Liswai, naona pale pembeni yako pia kuna vifaa vingine na hisi na vyenyewe ni vya kuzimia moto. Navyo tungependa kuvifahamu ni aina gani ya vifaa na vyenyewe vinatumika katika aina ipi ya moto ama katika hatua ipi ya moto, wakati ambapo sasa tukijiandaa ili kuweza kufahamu nini ambacho kitafanyika wakati moto ukitokea ama hatua za kuchukua endapo moto ukitokea. Fire Constable Mathias Masha atakuwa akijiandaa kwa ajili ya kutufafanulia hili kwamba nini ambacho tunatakiwa tufanye moto unapotokea, zile hatua za kuchukua.
Sawa. Hiki tunachokiona hapa mbele alichoshika hapa Baltazar Liswai kwamba hiki ni kizimia moto pia vile vile.
Ndio.
Hii inaitwa fire blanket. Tumeleta hivi, unaiona hivi kwa sababu iko chafu, kwa sababu kila siku Kinatolewa elimu. Umeona sehemu zote kila siku kinatolewa elimu. Hii inafuliwa ni sawa sawa na blanketi ambayo la kawaida unaweza kalifua likawa liko salama.
Ile blanketi ninaweza nikaenda dukani nikanunua ama lipo blanketi maalum kabisa
Hili ni blanketi maalumu. Wanakouza hivi vifaa vya kuzimia moto utalipata hili fire blanket kwa sababu lenyewe limetengenezwa kwa material maalum ambayo ni material ya fiber.
vya kuzimia moto?
Fiber ni sawa sawa na jivu.
Ndio.
Umeona? Jivu likishaungua haliwezi tena kuungua tena. Labda lipate support ya mafuta litaungua, lakini bado litabaki kuwa jivu. Hili ni sawa sawa shuka au nguo lililokuwa mbele ya bonnet ya gari yako.
Ndio.
Liko hivi hivi, kazi yake kule ni kupunguza joto lisifike kwenye ile bonnet ambayo ni nani ya juu, isiweze kurudisha kwenye injini na injini ikawaka moto. Kwa hiyo kazi yake ni kuzima moto nayo vile vile.
Hivyo ndio vifaa ambavyo vinatumika katika uzimaji wa moto.
Ndio.
Aha. Basi sasa tuelekee kwake Fire Constable Mathias Masha ili aweze kutufahamisha nini ambacho tunatakiwa tufuate, hatua zile za awali moto unapotokea.
Nielezee.
Kumbuka tu mtazamaji na msikilizaji na unayetufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, tupo kwenye kiti na hii leo tunazungumza jinsi ya kupambana na moto wa awali. Tupo na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Hawa ni maafisa habari kutoka jeshi hili la Zimamoto na Uokoaji manispaa ama wilaya ile ya Ilala, ambapo ninaye Fire Constable Balitaza Liswai, Fire Constable Falesi Kauli, Fire Constable Mathias Masha na mimi ni mtozi wako Nyamiti Kayola. Fire Constable Mathias Masha. Ama naona anajibu Fire Constable Falesi Kauli.
Ni kweli ningependa nielezee hapo kwamba mwananchi wa kawaida tunasema kuna kuhisi moto, kuna kuona, tunasema kuna kuhisi, kuna kuona na kugundua labda.
Ndio, karibu. Ndio. Ndio.
Tunasema tunavyohisi kuna moto au umeona moshi, kwamba cha kwanza au wewe umeona aidha eta shoti imetokea, wewe kitu cha kwanza cha kufanya nitakiwa upige mayowe.
Ndio.
Mayowe ya namna gani? Natakiwa useme moto, moto, moto au fire fire, au kama kuna alarm minya alarm. Ina maana kwamba inatakiwa ualert wale ambao waliokuwepo pale waweze kutoka eneo lile, eneo husika, ambao kama wako ndani au yuko chumbani aweze kutoka, atoke sehemu ambayo akae sehemu ambayo ni salama.
Husika. Ndio.
Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, toa taarifa kupitia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa namba ya dharura ambayo ni 114. Kabla hujaanza kupambana na moto kabisa, hata kama unajua kupambana nao moto.
Ndio.
Cha pili, toa taarifa kwa kupitia namba ya dharura ambayo ni 114. Hicho cha pili. Cha tatu, tunasema watu wasiojiweza wapewe kipaumbele kutoka eneo la tukio.
Mfano wazee, walemavu, watoto.
Kwa mfano kama walemavu, watoto, wazee, wamama wajawazito, wote watoke, watolewe, yani usiwasahau ndani, afu baadaye ukaanza tena kurupuka tena ukasema kwamba kuna mtoto huko ndani. Hakuna. Hicho cha tatu.
Ndio.
Cha nne, tunasema inatakiwa ukate umeme. Zima main switch, umeme usiendelee. Cha tano, tunasema kwamba wale watu wakishafika nje inatakiwa wahesabiwe kwa majina, kwamba washahesabiwa wako kadhaa.
Lengo hapo ni nini?
Lengo ni kutambua kwamba nani amebaki sehemu gani.
Ndani.
Umeona? Ina maana hata kama unavyotoa taarifa kwa sababu ushahesabiwa, zimamoto akishafika hapo, ina maana moja kwa moja ueleze kwamba huku ndani kuna nini, kuna mtu amebaki kwenye chumba fulani, ili yule apewe kipaumbele kwa ajili ya kwenda kufanya nini, kuokolewa. Sio tuanze kuzima moto na kati ndani kuna mtu, ndio lengo lake. Cha tano, cha sita, tunasema kwamba jaribu kupambana na moto bila kuhatarisha usalama wako. Hata kama unajua unavyopambana na moto, usipambane kwamba umezagaa ndani mle moto umewaka afu unatumia kizima moto chako unakuzunguka ule moto. Ile ni hatari. Pia vile vile mlango usijifunge. Kama mlango unajifunga, jitahidi sana kuegeshea kitu alafu usijifunge ule mlango. Na cha mwisho tunasema kwamba hivi, endapo moshi umekuzingira mle ndani.
Ndio.
Mwenzangu hapa alisema mwanzoni, alisema kwamba kinachomuua binadamu eneo la tukio la moto ni moshi, sio moto wenyewe. Moto unakuja kumbabua tu, kummalizia.
Ndio.
Kinachomuua binadamu eneo la tukio la moto ni moshi. Kwa hiyo kama moshi umekuzingira, kitu unachotakiwa kukifanya, tunasema inatakiwa ulale chini.
Kilala chini, kinachotakiwa kingine utambae kwa kutumia mikono na miguu, utoke lile eneo husika. Unavyoambiwa kwamba ulale chini kuna maana gani? Moto unavyowaka, moshi chini kuanzia umbali wa sentimita 30 kutoka chini. Pale chini moshi haufiki, unazunguka kwa juu. Kwa hiyo kunakuwa na asilimia fulani ya hewa ya oksijeni. Kwa hiyo ile hewa ya oksijeni inaweza kukusaidia wewe kuivuta na kuweza kutoka lile eneo husika. Lakini kama umeshindwa hivyo, kama kuna kitambaa tunasema kwamba tunashauri kwamba uzamishe kwenye maji, kikamue, kifunge mdomoni na puani ili uweze kutoka mle ndani. Usikimbie. Tunatembea kwa ukakamavu. Ukakamavu ni kawaida, sio kwamba ukakamavu kama jinsi unavyotembea wanajeshi au askari yuko kwenye gwaride, hamna.
Ndio.
Kwa ukakamavu anatembea tu kwa kawaida, utoke lile eneo husika. Hiyo ndo mambo ya kufanya.
Mtazamaji, msikilizaji, hizo ndio hatua za kufuata endapo moto utatokea ukiwa nyumbani, ukiwa ofisini ama eneo lolote lile kwa ajili ya usalama wako. Sasa tunakwenda katika jinsi ya kutumia vifaa vya kuzima moto pamoja kwa vitendo. Tufanye vyote kwa pamoja. Jinsi ya kuzima moto na tufanye kwa vitendo. Mtazamaji ataweza kutazama vizuri. Msikilizaji wa Morning Star Radio, wewe utakwenda kusikiliza zile hatua jinsi ambavyo watakuwa wakielezea namna gani ya kufanya katika kutumia hivi vizima moto ambavyo tayari hapa awali ndio vifaa hivi tayari tumekwisha weza kupewa ufafanuzi juu ya matumizi yake. Swai, ni wakati wenu sasa, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kuweza kutuelekeza na kutupeleka moja kwa moja katika zoezi la vitendo jinsi gani sasa tunaweza tukazima moto. Na hii pia ni faida kwa wafanyakazi pamoja na wageni ambao wako hapa katika eneo la taasisi ya vyombo vya habari vya Kanisa la Waadventista wa Sabato. Karibuni pia muweze kutazama na muweze kupata elimu hii juu ya kutumia vifaa hivi vya kuzimia moto.
Asante. Tunaanza na jinsi ya kuitumia hii portable fire extinguisher.
Alo tayari, iko tayari eh? Nimpelekee Nyamiti.
Kuwa cha kwanza, hatua ya awali ni kuitoa sehemu ambayo inakuwa imetundikwa ukutani.
Iko tayari, niambieni basi.
Baada ya kuitoa hapo, utakuwa umeishika kwa mkono wowote, wa kulia au wa kushoto. Kwa tunapoelekeza mara nyingi unakuta mkufunzi au mwelekezaji anatumia mkono wa kulia. Kwa hiyo atashika kwa mkono wa kulia, ataenda kuelekeza. Lakini baadaye mtumiaji mkono wake wa kulia hauna nguvu. Kwa hiyo anakuambia mlinifundisha kwa mkono wa kulia, mimi sina nguvu. Lakini hii inashikwa kwa mkono wowote. Unaweza kushika kwa kushoto au wa kulia na kwenda kupambana na moto wa awali. Baada ya kuitoa na kuishika, unasogea karibia na moto wako. Kikubwa kuna hii pini ambayo imewekwa hapa, inaitwa pini ya ulinzi. Imewekwa hapa ili kutusaidia pindi tunapoikuta imewekwa ukutani au tunapopita kwenye korido tukaikuta, tuna tabia ya kusimama na kusalimiana. Wakati tunasalimiana, kwa bahati mbaya au nzuri, stori zikaendelea kuwa nzuri kwetu, tukaendelea kupiga stori mbili tatu. Bahati mbaya ukawa umechoka au sikio linawasha, kuna hii pini hapa, unaweza ukachomoa ukawa unachokonolea sikio. Sasa kwa bahati mbaya mwenzio naye mikono yake imechoka, akaweka ili aegemee kwa sababu iko sawa level ya kuweza kuegemea. Baada ya kuegemea hapa, kilichokuwa ndani kinaweza kikatoka. Kwa maana hiyo ndio maana tumeweka hii pini na hii waya hapa juu kwa ajili ya kuzuia isiweze kuchomoka. Kwa hiyo kinachofuatia ni kuitoa hii pini. Ukizungusha inakatika na hii pini utepe unatoka. Kwa hiyo naruhusu pini yako kuweza kuchomoka. Baada ya kuchomoa pini yako, unasogea kwenye moto. Kwa nini nimebadilisha? Hii ndani yake ina unga. Nikipuliza hapa nitachafua. Lakini hii
Kwa maana hiyo unataka kutuambia wakati wa kuzima moto tunatakiwa tutumie yenye gesi na si yenye unga.
hapana. Kwenye mfano kidogo ukitumia ya unga hapa tutachafua chini. Kwa hiyo bora tutumie yenye gesi ambayo haiwezi kuchafua na haina madhara kwa binadamu.
Aha. Ndio.
Kwa hiyo utasogea na baada ya kuitoa pini yako sasa utatesti mtungi wako kabla hujafika eneo la tukio. Unafanya kazi. Baada ya kukuta unafanya kazi, unasogea eneo la tukio na kuanza kupuliza. Utapuliza kwa kuelekea kulia, kushoto, kulia, kushoto hadi moto wako utakapozima. Na hapo utakuwa umehitimisha swala zima la kuzima moto.
Mtazamaji, Msikilizaji, natumai ya kwamba umepata kuelewa namna gani utatumia kifaa chako, mtungi wako kwa ajili ya kuzima moto ambao umeweza kutokea katika eneo uliopo. Na Matias Masha, ni kwa nini hatua hizo zote zinafuata na tusifike tu moja kwa moja tu kwamba mtungi uko tayari nikafika tu nikachukua na nikazima moto? Kwa nini mpaka ni utoe sehemu kwamba huu mtungi hauwezi ukakaa tu ndani pembeni, mpaka lazima huo umewekwa sehemu umening'inizwa?
Okay, kiusalama huu mitungi ni mizuri ikawa imening'inizwa kwa sababu pale unapokuwa umeweka mtungi kama ni chini, tunaamini kunakuwa na baridi. Kama ni mtungi wa unga au wa gesi, kuna yani jinsi inapokuwa baridi kali, kuna kipindi aidha mtungi unaweza kuwa kuganda au ile gesi ikawa inatoka kidogo kidogo, ili iwe gesi isitoke kama tunavyosema, ikawe kwa muda ambao tumefanyia service ule mtungi wako. Kwa maana jeshi limekuja limekukagua likakupa elimu kwamba inatakiwa mtungi wako ufanyiwe service.
Ndio.
Ukaenda kufanyia service, ukija lazima uweke sehemu ambayo uning'inize ili usipate ule unyevunyevu wa aina yoyote ile. Vile vile kwamba hii mitungi yetu, kwamba hizi process za kufuata ni lazima utumie mtungi ambao kwa muda ambao unatakiwa utumie moto aina gani.
Aha.
Ndio maana tunatoa zile process mbalimbali. Kwa maana hapa tumewasha moto, huu ni moto daraja B.
Ndio.
Hapa tunakuwa na kizimia moto vyote ambazo tunatumia pale, lakini kuna angalizo kwamba katika angalizo tunaambiwa moto huu ni marufuku kutumia maji.
Ndio.
Katika moto wa nini? Daraja B, moto wa mafuta.
Ndio.
Usitumie maji kwa sababu maji utakapotumia kuna mawili, aidha moto ukausambaza au moto ukawa mkubwa zaidi. Kama unapoona anapomwaga maji ule moto unakuwa unahamia pembeni.
Ndio.
Kama ni ndani kunakuwa na mapazia, au kama ni ofisini kunakuwa na vitu mbalimbali. Utakapomwaga maji, na maana moto utakuwa ni rahisi zaidi kwenda aidha ukutani au kwenda kwenye chombo kingine ambacho kilikuwa hakina ulazima wa kuungua, ila kutokana kwamba ulivyo paniki, ulipoona moto unawaka ukatumia maji, ule moto utakuwa umeongeza na umekuwa na kasi zaidi.
Ndio.
Aliongea Fales kauli kwamba moto daraja B tunatumia fomu.
Ndio.
Bahati mbaya kwamba hapa leo fomu hatuna, lakini tuna hivi vizimia moto tulisema ni multipurpose, kwamba vinazima moto aina yoyote ile.
Ndio. Zote.
Kwa hiyo tutatumia vizimia moto hivyo na tutatumia fire blanket, kwa maana tujue nini cha kufanya unapokuwa na fire blanket lako na jinsi gani ya kujikinga, kwa sababu unapotumia fire blanket lazima ujikinge. Atakwenda Batazari ataonyesha jinsi ya kujikinga na anapotumia kizimia moto cha fire blanket. Hapo ameenda anajikinga yeye, anaangalia na uelekeo wa upepo kwamba upepo lazima utokee nyuma yake uelekee wapi? Mbele, ili moto aweze kuzima kwa ufanisi zaidi. Anakwenda anafunika. Anapofunika analiacha ndani ya sekunde 10 hadi 20.
Ndio.
Ule moto utakuwa umezima. Anapofungua anafungua, anarudi nyuma kuondoa mvuke usiweze kumuunguza usoni. Kwa hiyo hizo ni hatua za kutumia kwenye kuzima moto daraja B. Atakuja Kauli, tutaelekeza jinsi ya kutumia hizi nyingine, poda, CO2 pamoja na maji kama tulivyofanya awali.
Vitu hasa vya kuzingatia wakati huo, tofauti na kwamba anapokwenda kutumia blanketi kuzima, atizame upepo unapoelekea ili asiweze kuweza kuungua, na hasa wakati ule wa kufunua. Sasa ni kipi hasa kingine cha muhimu ambacho mtu anatakiwa kizingatie? Yawezekana ikawa imetokea, unajua kuna hofu inatokea kwamba moto umetokea, alafu mimi mwenyewe ndio nikauzime ule moto.
Ndio. Kawaida kwamba tunasema kwamba unapoenda kuzima moto, alisema kwamba pambana na moto kama unaweza kupambana nao, kwamba kama unaona una paniki, una hofu, usiende.
Ndio.
Kuna mawili, aidha ukaungua au ukasababisha maafa mengine. Ametumia ule nani blanket, alikuwa anaangalia upepo, ni usalama wako kwamba unapokuja mbele yako kama ni upepo, sio rahisi kwenda kufikia ule moto.
Ndio.
Kwa hiyo njia nyepesi ilikuwa ni kwenda kutokea nyuma yake aweze kufanya nini? Kutumia. Hapa atatumia mtungi wa CO2 kuzima moto huo, lakini vile vile tumesema kwamba anapofunua, kwamba anafunua na rudi nyuma kwa sababu ili aweze kurudi kwa urahisi zaidi.
Ndio.
Hiyo tumeona
Mbona kwa kutumia fire extinguisher moto unazima kwa haraka na kwa kasi ya ajabu? Ni nini siri iliyoko hapo?
Hapa siri iliyopo hapa kwamba ni utimamu, na tumesema ni vizima moto vya awali kwamba ule utimamu wako na umakini wako uzimaji moto ndio unafanya uweze kuzima kwa umakini.
Ndio.
Lakini kusipokuwa makini, moto unaweza ukauzima muda mrefu na usiweze kuzimika. Umeona Kauli amezima, alikuwa anapeleka pande zote kuzungusha, kwa maana anapambana pande zote. Hii ni CO2, lakini CO2 hii hapa ni nje, ni nyingi lakini ni chache kwa sababu inazidiwa na oxycarbon.
Hebu tutoe nafasi kwa mmoja ya watumishi wa taasisi ya vyombo vya habari vya kanisa la Waadventista Wa Sabato Prince Emmanuel ambaye ameweza kupata na kuona jinsi gani moto unaweza ukazimwa.
Shika mwambie ashike kwenye nani Ashike kwenye nani pale nyuma hapo, yes. Nyuma nyuma nyuma, mkono wa kushika mbele mbele, mkono
Sasa na yeye anakwenda kufanya kwa vitendo, ili nasi tutajivunia kwamba ikitokea shida yoyote tunaye mmoja kati ya watu ambao wataweza kuzima moto.
hapo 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 hapo, minya
Kama ambavyo mtazamaji umeona, Prince Emmanuel ameweza kufaulu zoezi hilo.
bado.
Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba TMC tayari tunaye mtaalamu. Shida yoyote ikitokea tutaweza kumpata Prince Emmanuel. Ukimaliza hapo tunaomba tukusikie kidogo.
Anapozunguka anakuwa anaangalia uelekeo wa upepo ili aweze kuzima moto kwa umakini zaidi.
Aha.
Tumeona amezunguka, alikuwa anazunguka kwa sababu moto unakuwa unazunguka, upepo unazunguka pande zote.
Ndio.
Kwa hiyo anakaa nyuma ili ile kaboni inapotoka ipate support ya kufika eneo la tukio kwenye moto kwa umakini zaidi. Lakini akiwa upande wa pili atampuliza kabla hajafika, inakuwa inafanya nini?
Ndio.
Inapelekwa pembeni.
Wakati unaelekea pale kuna hofu yoyote ulikuwa nayo, na wakati uko pale kuna kitu chochote ambacho kilikuwa kinakusukuma ndani ya moyo kwamba au ulikuwa vizuri tu?
By the way, moto unajua hauzoeleki siku zote, yani hamna mtu anayezoea moto. Kwa hiyo hata mwenyewe lazima hofu kidogo, lakini kwa sababu ya elimu ambayo tumeendelea kuipata katika kipindi hiki imenipa ujasiri.
Zamu yako.
Yes.
Asante sana Prince Emmanuel. Baltazar Liswai, Fire Constable, karibu.
Nipende kuonyesha na demo jinsi gani ya kwenda kutoa mtungi sehemu ambayo umewekwa fire extinguisher. Kwa hiyo kuna mtu atapanda ofisini pale ili aweze kutoa katika sehemu ambayo ni sahihi.
Ndio.
Tuone jinsi gani unatoka pale na jinsi gani anakuja nao kuweza kuzima moto ambao tutauwasha chini hapa.
Huyo pia ni mmoja kati ya wafanyakazi wa taasisi ya vyombo vya habari vya kanisa la Waadventista wa Sabato, na si mwingine bali ni Jacob Mang'ombe, naye pia amepata mafunzo namna gani ya kwenda kutoa mtungi wa gesi pale ama fire extinguisher kwa ajili ya kuja kuzimia moto.
Tuashie moto. Yeye anaenda moja kwa moja kuchukua, alafu anakuja kuzima moto wetu hapa kwa kutumia mtungi ule ambao uko pale juu.
Na kipi hasa ambacho anatakiwa akizingatie wakati anachukua ule mtungi na kuelekea katika eneo la tukio?
Kikubwa ni kuwa hatakiwi kukimbia, anatakiwa atembee taratibu, atoke nao pale, aje nao taratibu kwa taratibu hadi kufikia kwenye moto na kuweza kufuata zile procedure ambazo tumeelekeza hapa, kutoa safety pin, kutesti kabla ya kuingia kwenye moto na kuweza kupulizia kuuzima moto wake.
Kwa nini unasema aende kwa kutembea na asikimbie?
Unapokimbia kuna hatari mbele yako, labda maybe mbao imeanguka au kuna sehemu ambayo kutakuwa na giza, unaweza kujikwaa na kuanguka.
Ndio.
Kwa hiyo ukitembea kawaida unaweza kuona zile sehemu hatarishi na kupita bila vikwazo vyovyote.
Kwa hiyo cha msingi tu hapo ni kwamba anachukua tahadhari ya kwamba asiweze kupata shida yoyote wakati anaelekea kwenye eneo la tukio.
Ndio. Ndio.
Aha. Ni kipi kingine ambacho anatakiwa kizingatie mtu anapokwenda kuzima sasa moto? Tayari amekwisha fika eneo la tukio, amechukua mtungi wake, anaelekea eneo la tukio.
Pindi unapozima moto, cha muhimu ni kuwa njia ya kutokea iwe nyuma yako. Jihakikishie kuwa unauzima moto ambao uko mbele, nyuma kuna njia ya kutokea, ili pindi tatizo linapotokea uweze kurudi nyuma na kutoka kwa haraka. Lakini usitarajie kuwa unazima moto alafu njia ya kutokea iko mbele. Yaani unaufuata moto unakuzunguka wewe. Ukikuzunguka baada ya kukushinda utashindwa wewe jinsi gani ya kutoka. Lakini kama njia ya kutokea iko nyuma, baada ya kukushinda, baada ya kutumia kifaa chako cha kilo 4 au kilo 6 kikaisha, unaweza kutoka nje kwa usalama zaidi.
Ndio. Kwa hiyo hilo ndio lengo hasa kuu, kwamba yani hilo ni sharti lazima tulifuate, kwamba uwe umeacha njia ama iwepo njia ya wewe kutokea nyuma.
Ndio. Kwa nyuma.
Aha.
Ndio.
Kwa mfano nyuma sasa, wakati unakuja nyuma njia ilikuwa ikionekana, ghafla msongamano, labda ile hofu pale eneo la tukio na njia imezibwa, kuna njia nyingine labda upande wangu wa kulia ama upande wangu wa kushoto, naweza pia nikatumia njia hiyo wakati ninatoka eneo la tukio, yawezekana moto umenishinda.
Ndio. Unaitumia njia hiyo endapo tu kama njia hiyo ni salama. Lakini kama njia hiyo sio salama, huwezi kutumia njia hiyo.
Kifaa ambacho amekitumia Jacob Mang'ombe Ni kifaa cha kuzimia moto aina ya poda.
Ndio.
Hicho nacho vipi? Maana tumeona hicho kinaacha alama kwamba hapa kuna kitu kimefanyika. Lakini wakati tukitumia gesi kulikuwa kuna chochote zaidi tu, unaona gesi ikitoka, baada ya hapo hauoni chochote.
Sahihi kabisa. Kuwa tunashauri katika maofisi au sehemu ambazo ni ina vitu vya umeme ambavyo haviharibiki, unatumia carbon dioxide kuwa yenyewe ni hewa chafu.
Ndio.
Kwa unapopulizia ile hewa baada ya matumizi yale unaweza kutumia kile kifaa kwa matumizi mengine. Kama ni jikoni ulikuwa unapika ukatumia carbon dioxide kupulizia jiko lilikuwa linawaka, kile chakula unaweza ukatenga mezani na kukila. Lakini ukitumia chemical dry powder, yeye ndani yake ina kemikali.
Ndio.
Kwa hiyo ukitumia labda kwenye kompyuta au kwenye chakula, utatupa sufuria na jiko zima, ukanunue jingine kwa ajili ya matumizi mengine.
Tunahitimisha kipindi chetu cha Kwenye Kiti kwa siku ya leo, ambapo tulikuwa tunaangazia jinsi ya kupambana na moto wa awali, na nilikuwa nao maafisa habari kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya ya Ilala. Kwa sekunde chache chache, wito wenu kwa jamii katika namna ya kupambana na moto wa awali. Tuanze na Fales.
Ni kweli kwamba wito wangu kwa jamii wajitahidi kuweka hivi vifaa vya kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto, kwa sababu hivi vinaweza kumsaidia kwa asilimia kubwa.
Ndio.
Na jinsi tunavyozidi kupata airtime kama hizi, kwamba majanga ya moto tunazidi kuyapunguza zaidi. Ukiangalia majanga ya moto ambayo yale yaliyokuwa makubwa makubwa zaidi sasa hivi yamepungua kwa ajili ya kutoa elimu ya uwekaji wa hivi vifaa. Kwa hiyo jamii inayetutazama, inayetusikiliza kwamba inatakiwa wajue kwamba hivi vizimia moto vinaweza kumsaidia endapo tukio la moto linapotokea.
Ndio.
Vizimia moto sio kama hivi tu, vipo na vingine vipo kwamba hivi vinaweza vikakupa ishara kwamba uko ndani, eza tukio limetokea, vikapiga kelele wewe ukatoka. Hivyo vinaitwa ving'amua moshi au ving'amua joto. Hivyo vinahitajika kuweka kwenye makazi yetu ambayo tunakoishi. Kwa hiyo jamii izingatie kuweka hivi vifaa. Sio lazima mzima moto afike lile eneo husika.
Asante sana Fire Constable Fales Kauli. Fire Constable Matias Masha kwa ufupi.
Asante kwa kuendelea kama aliposema kwamba wito wangu kwa jamii, kwanza tuepuke kutoa lawama kwa jeshi la zimamoto, kwa maana awali alishataja namba ya dharura 114. Hii ni namba ambayo inatumika Tanzania nzima, mkoa wowote namba hiyo itaweza kupatikana.
Ndio.
Toa taarifa mapema ili jeshi lifike na lifanye kazi ya kuzima moto au maokozi kwa muda mwafaka. Lakini utakapochelewa ndio utakuja utalaumu jeshi kwamba limechelewa. Asante sana.
Tunahitimisha na Fire Constable Baltazar Swai, nusu sekunde.
Nipende kutoa wito kwa jamii kuwa waendelee kuangalia vipindi, tunaendelea kutoa elimu na vipindi vijavyo nadhani tutaendelea na mada nzuri na moto zaidi.
Asante. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio na wewe ambaye ulikuwa ukitufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, natumai ya kwamba umepata elimu jinsi ya kupambana na moto wa awali na kutumia vifaa vya kuzimia moto. Mimi naitwa Nyamitika Yora. Asante Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, asante wafanyakazi wa Hope Channel Tanzania, Morning Star Radio, Sauti Kuu, Local FM pamoja na uongozi mzima wa TMC kuweza kushiriki kwa pamoja leo katika kipindi hiki cha Kwenye Kiti. Nikutakia wakati mwema, utazamaji mwema, usikilizaji mwema, na endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Facebook pamoja na YouTube, Morning Star Radio, Hope Channel Tanzania. Uwe na wakati mwema.